Ligi Kuu ya Tanzania Bara ikiwemo mechi za watani wa jadi zimekuwa zikifuatiliwa kwa karibu sana na nchi jirani, kikanda na katika bara la Afrika kupitia urushaji mubashara wa mechi hizo kwenye TV na matangazo ya redio. Ndugu wageni waalikwa, NBC imedhamiria na imefanya uamuzi kuwekeza katika soka la Tanzania kupitia udhamini wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa kipindi cha miaka mitatu. Uongozi wa NBC umekubaliana na Shirikisho la Mpira Tanzania TFF kuwekeza jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.5 kabla ya VAT kwa msimu huu wa 2021-2022. Tunaamini kuwa uwekezaji huu wa udhamini wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara utainua kiwango cha soka nchini na hivyo kuendelea kuiletea sifa nchi yetu.
Hili ni tukio la kihistoria kwa vile tunashuhudia kutiwa saini kwa mkataba wa mdhamini mkuu wa Ligi Kuu ya Tanzania, title sponsor, kati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na benki maarufu na kongwe nchini Tanzania, NBC Benki Limited. Kwa maana ya tukio letu hili la leo, maulimi yenu yalizoea kutamka Vodacom Premier League. Kwa hiyo rasmi leo baada ya kutoka hapa itakuwa ni NBC Tanzania Premier League. Waandishi wa habari walikuwa wanasumbua, wengine kwa nia njema kabisa kwamba ligi imeanza wiki moja iliyopita haina mdhamini, lakini tulikuwa tunafanya mazungumzo na mazungumzo yana michakato mingi. Hatimaye leo tumekutana hapa, kile kitendawili kimeondoka.